Harmonize bwana amemposti Kajala kwenye Insta story yake na akaona isiwe kesi amwandikia ujumbe mtamu kabisa na mzuri wa mapenzi. Tunafahamu amekuwa akimpenda sana Kajala na walikosana kipindi cha nyuma, lakini baadaye amekuja kuomba msamaha na dalili za wawili hawa kurejea kwenye penzi zipo wazi kabisa. Huenda wakati wowote tukasikia bwana Harmonize na Kajala wako maeneo wana spends, wanakula bata kama zamani, wamesameana na maisha yanaendelea. Anyway, mimi nisiwe na kesi sana, naomba nimalize hii story moja kwa moja then nitakupa mambo mazuri kabisa. Kwa hiyo ndio hivyo, wako kwenye mchakato wa kutaka kurejea pamoja na nini. Harmonize amekuwa akipambana sana kuona pengine labda anaweza akarejesha penzi hili. Kwa hiyo bado tunasubiria kuona mwisho wa siku itakuwaje. Sasa achana na hayo, ni kwamba kupitia Instagram hii ya Harmonize Insta story ameandika kwamba that why I love her. She always put God first, wake up 6 in the morning every Sunday, go to church. One day I will go with her to the beautiful God house. Inshallah. Proud of you, Kajala Frida. Ameposti Harmonize hiyo picha ya Kajala ambayo inaonekana anatoka kanisani kwenye Insta story yake na kuandika ujumbe huu ambao nimekusomea hapo, na una maana kwamba ndio maana anampenda kwa sababu anamtanguliza Mungu kwanza. Anaamka saa 12 kila Jumapili kwenda kanisani. Siku moja nitakwenda naye pia kwenye nyumba nzuri ya Mungu. Umeona eh? Kwa hiyo najivunia Kajala. Hicho ndicho ambacho amekimaanisha Harmonize kwenye hiyo Insta story ambayo ameiposti hapo. Bwana mapenzi yanazidi kunoga. Wanasema mapenzi mbashara. Kikubwa kana sisi, kana Msasa Online ili usipitwe na stories zetu ambazo tunakuwekea saa 24. Tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Ukipita huko kote tunakuwekea stories zetu, au sio? Bwana Msasa kisasa zaidi.